Ni kwamba vilio vya haki vimetawala vinywa vya waliohudhuria mazishi ya Sajini Kipyegon Kenei ambaye anazikwa kwao kijiji cha Chemasis, eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Kenei aliyekuwa akihudumu katika afisi ya Harambee House Annex alisemekana kuwa shahidi mkuu kwenye sakata ya thamani ya shilingi bilioni 39 ya silaha ghushi kwa mujibu wa idara ya upelelezi nchini DCI. Maswali mengi yanasalia bila majibu kuhusiana na kifo cha Kenei ambaye mwili wake ulipatikana kwake katika mtaa wa Villa Franca, Imara Daima hapa Nairobi, na jeraha la risasi kwenye kidevu chake.
Well, a very good morning to you, Monica, from Nakuru. As you can see, it's the convoy that is taking the body of Sergeant Kipyegon Kenei all the way to Chemasis village in Rongai. He will be buried today. Remember, he is a husband to Judith Yegon and a father to two children. His body was found on the 21st of February in his home at Imara Daima in Nairobi.
Na basi mpenzi mtazamaji, mwanahabari wetu wa Nakuru Joan Letin amekuwa ange akifuatilia taarifa hiyo, na bila shaka tutaungana naye kwa muda usio mrefu, ama vile vile pia tunaweza kuungana naye hapo mwendo wa saa 1 katika taarifa za KTN leo wikendi. Tukisalia papo hapo ni kwamba naibu rais Daktari William Ruto kwa mara ya kwanza amevunja kimya chake kuhusiana na mauaji ya Kenei. Ruto anadai mkurugenzi mkuu wa upelelezi George Kinoti anatumia mahasimu wake wa kisiasa ili kumchafulia jina kuhusiana na kifo cha Sajini Kenei. Ruto anataka uchunguzi ufanyike ili waliotekeleza kitendo hicho cha kikatili wajulikane ili masuala yanayozingira kifo chake yapate majibu. Alizungumza kwenye mazishi ya Sajini Kenei. Hebu tumsikilize.
Na mimi nataka niseme kwa familia, poleni sana, na poleni kwa watu wa hapa Solai. Ile mimi nitasema, akiwa ni mtu ambaye alinifanyia kazi na nikiwa pia naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, wenye kuchukua maisha ya huyu kijana watapatikana. Wenye kumuua huyu kijana hawatapata amani mpaka wajisalimishe ama wapatikane waadhibiwe. Na mimi nawauliza wote wahusika watafute kiini na sababu na kwa nini huyu Kenei aliuawa. There must be, I have said, it must be found out why, who, and how was this man, how was he, aliuawa na nani? Lazima ipatikane. Na ningependa kusema hivi, wakati tuko na huzuni mingi ya kupotea ama kuuawa kwa huyu kijana, kuna watu wengi wananipiga vita vya kisiasa. Mimi nataka niwaambie hawa wanaonipiga vita vya kisiasa wanipige mimi, wawachane na watu wengine. Na mimi nataka niulize, nikiwa mahali hapa leo, wale waliopanga njama eti kuna ununuzi wa mabunduki na hiyo njama ikazungushwa, badala ya kuenda mahali ambapo Mambo ya mabunduki ya jeshi inafanyika kule DOD, wakaizungusha wakaileta kwa ofisi yangu, wakajumuisha huyu kijana katika hiyo njama, na dakika chache baada ya kutoka kwa ofisi yangu wale wakashikwa, dakika 10 hivi baada ya kutoka kwa ofisi yangu. Mimi nataka niwaulize maswali. Kama ilikuwa inajulikana kuna njama hii ya ununuzi wa mabunduki na ilikuwa inafuatwa, mbona walikubali hiyo njama iletwe kwa ofisi yangu, huyu kijana aingizwe ndani, baadaye dakika chache wale washikwe, na baadaye huyu kijana akauawa?
Na mtazamaji.